Nimepata nafasi ndogo ya kama wiki tatu hivi baada ya kumaliza bunge la mwezi wa kwanza, bunge ambalo tulikuwa tunafanya tathmini ya utendaji wa serikali. Kwa kawaida kwa mwaka huo tunakuwa na mabunge manne au vikao vinne vya bunge. Kuna kikao cha mwezi wa kwanza ambacho tumetoka kumaliza karibuni, ambacho hicho huwa tunafanya tathmini ya shughuli mbalimbali za bunge ukilinganisha na taarifa ya utekelezaji wa shughuli za serikali kwa mwaka uliopita. Lakini tutakuwa na bunge la bajeti ambalo ndio bunge ndefu, huwa linaanza mwezi wa tatu katikati mpaka mwezi wa sita, ambalo huwa tunafanya tathmini na mapitio ya maombi ya kila waziri na sekta yake, ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, anakuwa amewaidhinishia kwenye baraza la mawaziri. Wanakuja kuomba fedha kwenye bunge ili wabunge tuzipitishe kulingana na maombi ambayo sisi wenyewe wabunge tumeyatoa kwa mawaziri kupitia mikutano ya hadhara ambayo tunachukua kero mbalimbali. Kwa hiyo wizara zote, wizara ya afya, wizara ya elimu, ujenzi, miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo wote huwa tunapitia bajeti zao, tunakaa kama kamati kwanza kwenye kamati mbalimbali na baadaye kwenye bunge kuu ambalo ndio huwa mnatuona kwenye TV. Na huo mchakato huo unakwenda mpaka mwezi wa sita. Katika miaka ya kawaida ambayo sio miaka ya kiuchaguzi, tunamaliza mpaka mwezi wa sita mwishoni, ambayo ni kama tarehe 30, ambayo tunapigia kura bajeti kuu ya nchi, ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa sasa Dr. Mwigulu Nchemba huwa anafanya majumuisho ya kilichopitishwa kwenye Wizara ya Maji, kilichopitishwa kwenye Wizara ya Mifugo, miundombinu na kadhalika. Zile fedha zao zote ambazo wameziomba, yeye ndo anazitengenezea sasa bajeti kuu ya serikali na kusoma kwamba sasa tumruhusu kama bunge kwa niaba yenu tuweze kukusanya mapato kupitia TRA na vyanzo vingine, lakini pia kama kuna uwezekano wa kupata misaada kutoka kwa marafiki wenye mapenzi mema na Tanzania, nchi mbalimbali rafiki, na pamoja na mikopo ambayo inatusaidia sasa kujumuisha na kutengeneza kugharamia bajeti ya nchi. Kwa hiyo hiyo tunatengenezea pia sheria yake, ambayo huwa tunakaa siku za mwisho pale tunatengeneza sheria yake, na Mheshimiwa Rais akisaini inamruhusu waziri wa fedha sasa aweze kuzitumia zile fedha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo mchakato huo unafanyika kati ya mwezi wa 3 mwanzoni, katikati mpaka mwezi wa 6 mwishoni. Na tunalo bunge la mwezi wa 8 wa 9 ambayo ni kwa ajili ya kupitia sheria mbalimbali zinazotakiwa kurekebishwa katika nchi, na bunge lingine la mwezi wa 11 kwa ajili ya kupitia utendaji wa serikali kupitia mpango wa maendeleo ya miaka 5, ili tutengeneze pia mfumo ukomo wa bajeti, kwamba bajeti ijayo sasa iwe ni trilioni ngapi ukilinganisha na bajeti iliyopita. Kwa hiyo kwa mwaka huwa bunge inakuwa na vikao vinne, lakini kikao kirefu zaidi ni kile cha bajeti. Sasa kwa mwaka huu ni mwaka maalum kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Hivi wiki ijayo kuanzia Jumatatu tunatakiwa tuwe bungeni, tuanze shughuli za kamati za bunge ambayo tunakagua miradi, kuona utekelezaji wa ilani ya CCM kwa bajeti ambayo ilipitishwa mwaka jana, kabla hatujapata maombi ya kila waziri kwa bajeti mpya anayoomba kwa ajili ya kuanzia mwezi wa 7. Na pia tutapitia sasa majedwali ya maombi yake, wapi anajenga daraja, wapi anajenga zahanati, kituo cha afya amepanga kujenga wapi, kisima cha maji si wapi, kama kuna mfumo siwe, kwa kila waziri ataleta kivyake. Kwa hiyo inapitiwa na baadaye sasa tunaipitisha baada ya majadiliano marefu kwamba mbona mimi kwangu hapo Masasi sijaona, mbona kwangu hapo sijui nini, mbona Ndanda hapa hatujaona kitu fulani kinatokea. Waziri anaweka au anasema basi naomba mnipitishe, nitakuwekea mwakani. Kwa hiyo ni mchakato wa kibajeti. Na baadaye tunaenda kwenye bunge kuu ambalo ndio mnatuangalia na kuweza kujadiliana pale. Sasa wabunge wote wanashiriki, hata kama uko kwenye ile kamati unachangia na wewe, na baadaye ndio tunaipitisha. Sasa kutokana na mpangilio huo, kwa mwaka huu kuna nyongeza itatokea bungeni kwamba baada ya kukamilisha bajeti ya serikali ambayo itakuwa kama tarehe 25 hivi mwezi wa 6, alafu tutakuwa na siku mbili ya kupitisha sheria ya bajeti, alafu siku ya mwisho ya kama tarehe 28, nafikiri itakuwa tarehe 28 kama nimeangalia vizuri kalenda, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndio mwenyekiti wa CCM, ataingia bungeni kwa sababu kikatiba yeye ni mbunge pia, kama ilivyo mimi kikatiba ni mjumbe wa baraza la madiwani hapa Masasi. Kwa na yeye pia ni mbunge kwa sababu pia amechaguliwa na watu tena walio wengi kuliko sisi wabunge. Kwa ataingia bungeni kwa ajili ya kulihutubia bunge na mtamuona atalihutubia bunge kwa washukuru wa Tanzania kwa ushirikiano mkubwa sana ambao kila Mtanzania ameutoa na kupitia sisi wabunge.
Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na hasa serikali yake ya awamu ya sita, kwa yote makubwa ambayo imeyafanya, ataeleza miradi ambayo imetekelezwa, ataeleza mafanikio yote, lakini pia atatumia nafasi hiyo kulivunja bunge na kwamba sasa bunge hili la 12 litakuwa limefika muda wake tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, ili kuruhusu sasa wabunge warudi kwenye michakato ya vyama vyao kuomba ridhaa ili kuweza ikiwezekana kurudi tena bungeni, au anayetaka kustaafu basi yeye akastaafu aendelee na shughuli zake binafsi. Lakini pia atampa mamlaka na kumwagiza waziri wa TAMISEMI atoe waraka na kutangaza kuyavunja mabaraza yote 184 ya madiwani ya halmashauri za wilaya, halmashauri za miji kama sisi Masasi mji, halmashauri za manispaa pamoja na majiji. Kwa hiyo yote yatavunjwa ili madiwani wote nao warudi kwenye mchakato wa uchaguzi, kuambatana na yeye pia atarudi kwenye mchakato wa uchaguzi. Lakini kama mtakumbuka, tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu, siku ya pili ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma, ambaye mimi ni mjumbe pia nilikuwepo, tulifanya mambo kadhaa. Kwa mojawapo la muhimu ambalo nilitamani niliseme kwa sababu yeye sasa haitamgusa mchakato huo, tuliamua kwa kura zote kumpitisha mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan awe ndio mgombea wa urais kwa upande wa tiketi ya CCM kwa mara nyingine. Na yeye akapewa nafasi baada ya Dr. Philip Mpango kuomba kustaafu, akapewa nafasi apendekeze kwa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC jina la anayefikiri kwamba anaweza akafanya naye kazi vizuri kama msaidizi wake wa karibu kwa nafasi ya makamu wa rais. Na yeye akaja na jina la katibu mkuu wa CCM wa sasa ambaye pia ni balozi mstaafu wa nchi ya Brazili na Misri, lakini pia ni waziri mstaafu wa mambo ya ndani na mbunge mstaafu wa Songea mjini, ambaye kwa sasa ndio katibu mkuu wa CCM Taifa, Dr. Emmanuel Nchimbi, ambaye pia ameishi Mtwara kwa sababu baba yake mzazi alikuwa RPC mkoa wa Mtwara, Mzee John Nchimbi. Kwa hiyo yeye akachaguliwa, akapendekezwa kwa halmashauri kuu na halmashauri kuu ikaridhia, ikapelekwa jina lake kamati kuu, kamati kuu ya CCM ikaridhia, ikatuletea sisi kwenye mkutano mkuu taifa, tukamwambia kwamba kwa yeye, kwa CV yake tunavyomfahamu, hatuna shaka kabisa tunaridhia kwa asilimia zote awe makamu wako wa rais. Kwa hiyo kwa upande wa urais, sisi Chama cha Mapinduzi tumemaliza. Tunaye mgombea wa nafasi ya urais ambaye Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunaye mgombea kwa upande wa nafasi ya makamu wa rais ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kuwaomba Watanzania wawaunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan na msaidizi wake mtarajiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, ili muda ukifika wala tusipepese macho, tukapige kura zote za ndio, ili wao waweze kushirikiana na wasaidizi wao kwenye ngazi za ubunge na udiwani kusukuma maendeleo ambayo tumeyapata sasa kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mchakato huo, upande wa CCM, nafasi ya urais na makamu wa rais sisi tumemaliza. Tunachosubiri ni mwezi wa 10. Sasa unyago uko kwa wabunge na madiwani. Nafikiri tumeelewana hapo. Sasa baada ya kuangalia ratiba hiyo ilivyo ngumu kuelekea mwezi wa 6, mimi nikasema sitapata nafasi ya kuzunguka tena kuja nyumbani nizunguke kama ilivyo kawaida yangu, kuja kuongea na ndugu zangu wana Masasi, kuongea na wazazi wangu wana Masasi, kuongea na walionipa dhamana hii ya ubunge. Sasa nitumie nafasi hii ndogo ya wiki 3 ambazo nimezipata nizunguke kwenye mitaa, kwenye kata, vitongoji vilivyo mbali, lakini pia na mitaa ile muhimu, ili niweze kuongea na ndugu zangu wana Masasi kwa ujumbe ambao nimekuja nao. Nilitarajia nipate maswali mengi ya kuuliza, lakini inaonekana kwamba ndugu zangu wana Masasi mko vizuri, mnaridhika na hali ya Masasi, mnaridhika na juhudi ambazo zinaendelea. Sasa kabla sijazungumza ya kwangu, Mheshimiwa Diwani kuna mambo matatu ameyagusia hapa, na nilikuwa naomba niyajibu kwa kifupi au niyasemee kwa kifupi ili angalau wote tuwe na mtazamo wa pamoja. Na kabla sijasema hivyo, nipende kukupongeza sana ndugu yangu Mheshimiwa Bakari na Mtubwi maarufu kama Bakhresa, diwani wa kata hii. Huu mwenendo tungeanza nao tangu mwanzo, mimi nafikiri Mkuti tungepaa.
Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Na uzuri wake yeye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo Chadema, Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Masasi. Kwa ni mtu ambaye haijaribu siasa, anaijua na anaishi na ana dhamana kubwa nyuma yake. Kwa hiyo mimi nikupongeza sana Mheshimiwa Diwani, na mimi nikuhakikishie kabisa kwamba kwa hiki ambacho umeanza nacho hiki, tutakwenda na wewe kutekeleza ilani ya CCM ili wananchi wa Mkuti wajue kwamba Chama cha Mapinduzi kiko na wao na hakiwabagui kutokana na wewe kuwa wa chama cha upinzani. Lakini pia umekuwa ukinisupport sana, hata swali hili la Mkuti, wafanyabiashara Mkuti, umekuwa ukinisupport na hata hapa umesema mbele ya hadhara, umehakikishia wananchi wa Masasi kwamba wewe huna shida na ujenzi wa soko la Mkuti na unatamani ujenzi uanze kesho, unatamani. Na kuomba wafanyabiashara Mkuti pia wasikujumuishe katika mipango ya wale ambao wanapinga soko kujengwa. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana sana Mheshimiwa Diwani, na mimi uwe na uhakika kabisa unayo support yangu. Unayo support yangu tujenge Mkuti yetu. Sasa kuna mambo matatu amezungumza. Moja hilo nimeshalizungumza la maendeleo ya Mkuti kwa kutokana na ushirikiano ambao nimekuwa nikimpatia. Huwa mara nyingi maendeleo, na kuna siku aliomba tuzungumze na akatamani kwa maendeleo ya sasa ambayo anaona Masasi, ambayo yeye mwenyewe bahati nzuri ni mkazi wa Masasi wa muda mrefu, ametamani maendeleo hayo tuyajumuishe kwenye mfumo wetu wa kimahusiano, na kwamba ilani inayotekelezwa ni ilani ya CCM, na yeye hana haja ya kusimama majukwani si kupinga na nini. Ameona kwamba kulikuwa na haja ya kushikamana tuweze kutengeneza mfumo wa pamoja, usimamizi wa utekelezaji wa ilani kwenye chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kwenye serikali yetu hii kupitia pia halmashauri yetu ya Masasi mji, ambayo na yeye ni mjumbe wa baraza la madiwani ambaye anawakilisha Mkuti, ambayo Mkuti ndio kitovu cha mji wetu wa Masasi, lakini pia ndio kitovu cha biashara kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kabisa Mheshimiwa Diwani, uwe na amani kabisa kabisa, na ushirikiano huu tungeanza nao tangu mwanzo, mimi naamini Mkuti ingekuwa inapaa, lakini hatujachelewa. Mambo mawili yaliyobakia, swala la TASAF. Ni kweli kuna mapungufu kwenye mfumo mzima wa TASAF, na hii iko kwenye maeneo mengi, kwa sababu sisi binadamu wenyewe sio wakamilifu. Yako maeneo ambayo kuibua wanufaika wa TASAF imekuwa ni shida. Nimekuwa nikitembelea maeneo mengi hasa vijijini, nalalamikiwa kwamba wazee, watu wenye changamoto za kiuchumi, wale watu ambao wanaonekana walihitaji msaada mkubwa, wengi wameenguliwa kwenye mfumo wa utambuzi kama wanufaika wa TASAF. Kwa hiyo ninachowaambia mimi, warudi kwenye mikutano hadhara ili waweze kuwatambua rasmi, wasitengeneze chuki na mgawanyiko na kuwaonea watu ambao hawastahili, walistahili kufikiriwa kuingia kwenye TASAF, lakini pia na kuwaingua wale ambao na kuwajumuisha wale ambao inaonekana kama hawastahili. Kuna mwingine ana duka dogo, ana duka kabisa kijijini, yuko kwenye TASAF. Lakini mzee ambaye hana watoto na nini yuko pale, ana mkongwe, yuko nje ya TASAF. Lakini kuna hii changamoto ya ulipaji, na kwamba ukichelewa kulipwa pesa yako inarudi, ikirudi kwenye mfumo mpaka kuja kupata tena wewe inachukua muda mrefu. Hili tumelifanyia kazi muda mrefu, na bahati nzuri Mheshimiwa Diwani wewe ni mjumbe na baadhi ya wajumbe wa kamati wa baraza la madiwani wako hapa, na kwenye kamati ya fedha mwenyekiti wetu wa baraza la madiwani ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri ya mji au meya. Kwa sisi mjini, halmashauri za mji, manispaa na majiji, unaweza ukamwita meya au mwenyekiti wa halmashauri. Yeye pia ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha. Na Mheshimiwa Asha Abasi Milanzi, diwani pekee wa kata kwenye halmashauri yetu kutoka Marika, naye ni mjumbe wa kamati ya fedha. Wanajua kuna ufuatiliaji tuliofanya, lakini pia natuambia management ya halmashauri wakague upande wa TASAF, na wamekuja kubaini mapungufu. Na juzi tumekaa kikao tukairidhia uamuzi wa kuwaondoa waratibu wa TASAF, mratibu mkuu pamoja na mhasibu wake. Kwa hiyo tumewaondoa, tumeteua wapya na tumewaambia wakamilishe mchakato, au wapya wamekuja na mapendekezo. Nafikiri mwenyekiti na watu wake watakamilisha kwa wakati mimi naelekea Dodoma. Kwa hiyo naomba nikutoa wasiwasi Mheshimiwa Diwani, lakini pia na wanufaika wote wa TASAF kwamba tunaendelea kuboresha kulingana na malalamiko na hoja ambazo tunazipata kutoka kwa wananchi. Masasi oye! Masasi safi! Kingine ilikuwa ni swala la ujenzi wa soko la Mkuti. Miaka mitatu iliyopita, baada ya kuomba kwa Mheshimiwa Rais kwamba Masasi tupate faida ambao wanapata Arusha, Dodoma kama majiji, Morogoro, Tanga, Kigoma mjini, Bukoba mjini na wengine, na sisi tukasema na Masasi pia ingie. Na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akaridhia kwamba basi Masasi pia tuingize kwenye mpango wa upanuzi wa miji kimiundombinu, wanaita tactic, ambayo ni inagusa majiji peke yake. Lakini sisi Masasi, sisi sio hata manispaa, tukafanikiwa kuingiza Masasi katika mpango wa tactic, ambapo katika mpango ule kuna miradi kadhaa tuliiomba. Mradi wa kwanza ilikuwa ni kuimarishwa kwa mfereji wa Mjerumani kule juu. Masasi mjini tumezungukwa na safu ya milima mitatu: milima ya Mtandi, milima ya Migongo na milima ya Mkomaindo. Yote imeinamia Masasi. Kwa hiyo kuna maji mengi wakati wa mvua yanatoka kule juu yanateremka chini, kwa hiyo yanaathiri sana maeneo ya Migongo, Jida kule juu, na yanateremka moja kwa moja Mkuti yanakwenda mpaka Kitunda kule. Kwa hiyo inatengeneza athari kubwa sana. Kwa hiyo tulifikiria ule mfereji wa zamani tuufufue kule, tutengeneze kingo ya kuwapokea yale maji tuyapeleke kwenye mto kukinga mji wa Masasi. Mradi huo kwa sasa hivi tumeambiwa tutaenda kwenye awamu inayofuatia huko. Lakini mradi mwingine ambao tuliuomba ni ujenzi wa dampo kubwa la takataka na magari ya taka, kwa sababu mji wetu unakuwa sana, ni wa kibiashara na masoko ni mengi. Na kwenye mchakato baada ya kuchambua ikaonekana kwamba nao tuupeleke kwenye awamu inayofuatia. Lakini mradi mwingine ambao tuliuomba ni ujenzi wa ghala au ikiwezekana kiwanda cha kubangua korosho kwa ajili ya kusaidia ajira ya kina mama, ambao nao baada ya majadiliano muda mrefu tumekubaliana nao uende kwenye awamu nyingine. Miradi mitatu ambayo imeridhiwa na tumepewa zaidi ya dola milioni 5 ambayo ni kama bilioni 13 14 ambayo ndio tunaenda kuitekeleza sasa kuanzia mwezi wa 6 huu, ni ujenzi wa stendi mpya ya mabasi pale Tukura ambayo tutatumia kama bilioni 4 hivi. Tunaenda kuijenga ile stendi vizuri kabisa, na pamoja na ile stendi tunakwenda pia kujenga kilomita 21 za lami, lakini kwa mwaka huu tutaanza na kilomita 5 ndani ya mji. Ukiacha hizi ambazo tunajenga kila siku kwa fedha za kwa TARURA, kwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo na nini, hizi ambazo mnaziona hizo tutaendelea nazo, lakini ni mpango mwingine ambao kwa Mkuti niliona kwamba katika kilomita 5 za kuanzia, kilomita 2.5 tunaziingiza kutoka machinjio ya zamani kwenda kwa njia kwenda kwa Bwana Filiwili pale inateremka ile mpaka kwenye ile mpaka wa Mkuti na Napupa kwenda kutokea Napupa, kilomita 2.5 tunaenda kujenga kisasa kabisa, tena kwa fedha ambazo sio za kubabaisha, na wakandarasi wake wenyewe watakuwa ni wakandarasi wakubwa, sio hii ambazo tunafanya kwa sasa za kimijini. Kwa hiyo tunakwenda kujenga kilomita 5. Kwa hiyo barabara nyingine ni kutoka Mtandi Pachani kwenda kanisa la Anglican kule juu kabisa kule Waskofuni, tunaenda kuijenga ile kilomita 1 kamili. Lakini kuna barabara ile pale ya Victoria hapo ya Jida, kuna nyingine ya Saiduna ya kupita kwa Mama Kasembe mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya kwenda kutokea kule juu shuleni. Lakini kwa hizi zote, hii ya Damu Viazi pia tunaenda kuijenga kwenye mfumo huo. Lengo ni kwamba tunataka kuboresha miundombinu kwenye mji wetu. Lakini nisiye nikasahau na nyingine kutoka Boma ilipoishia pale mpaka Nyasa Magengeni na jeshini kule kilomita 1 kuelekea Tukae Wote upande wa kata Matawale. Lengo letu ni kwamba tuendelee kutanuka hivyo na baada ya muda tufikie kwenye maeneo mengi ya mji. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema kwamba tutajenga hizo kilomita 5, eneo kubwa ambalo ndio ameligusia Mheshimiwa Diwani, ambalo ndio nilikuja miaka mitatu iliyopita nikawataarifu kwenye mkutano wa hadhara pale sokoni wafanya biashara kwamba mimi nakerwa na hili soko, na soko lile limeungua zaidi ya mara 4 tangu miaka 90 mpaka hivi juzi ni zaidi ya mara 4, na mara mbili ya karibuni mwaka 2015 na 2024. Ingawa ilivyoungua mwaka jana, wengine wakaja na hoja pale, amechoma mbunge ili ajenge soko lake. Nilipokwenda pale nikawaambia, nikawasamehe na nikawauliza kama hata 2015 nikiwa mkurugenzi Wizara ya Mambo ya Nje nilitoroka kule kuwa mkurugenzi nikaja kuchoma hapa soko mwaka 2015. Wakashindwa kunijibu. Ni mawazo potofu kabisa. Nikamwambia hiyo sio hoja. Hoja yetu ya msingi ni kwamba hatuwezi kuendelea kuwa na Masasi ile ile. Tunataka Masasi iende juu alafu miundombinu ile ile, haiwezekani. Kwa hiyo niliwaomba wakati huo miaka mitatu iliyopita tuweze kuwa tayari muda ukifika, fedha zikipatikana kutoka Benki ya Dunia, Tutawahamisha wafanyabiashara kuwapeleka kwenye masoko ili akachore akamichoro na kufanya tathmini ya gharama BOQ, alafu tukiridhia iweze kutangazwa ili wakandarasi sasa waombe kwamba bwana, kwa mchoro huyo, kwa bajeti hiyo mimi naweza kuomba kuja kufanya. Tumempitisha kwenye barabara zetu zote hizi, pia aweze kuzihakiki barabara gani ziko salama, barabara gani itahitaji nyumba labda moja imesogea itoke, barabara gani inahitaji nguzo za umeme zitoke, wapi inahitaji mifereji ya aina gani, inahitaji madaraja mangapi. Kwa amekuja wanaita usanifu. Kwa alikuja akafanya hivyo, na watu wa sokoni pale pia mliwaona walikuja pale wakapiga picha na nini, ile kuchukua ile eneo lote ukubwa wake na jinsi ambavyo njia za kuingilia na kutokea ambazo zote itabidi tuziboreshe, tuweke vizuri lami na nini, tuweke na taa kuhakikisha kwamba soko letu linakuwa la kisasa. Sasa muda ulipofika miaka mitatu ile sasa, siku ile nimefika pale walishangilia vizuri sana. Tena wakanishangilia kweli kweli. Kwa hiyo juzi iliyofika sasa muda umefika, tukaenda nikamwambia mwenyekiti wa halmashauri, meya, hebu nenda kaongee nao. Mimi nilikuwa Dodoma. Kawaambie sasa fedha zimeshapatikana, tunataka tuanze kuanzia mwezi wa 6 au wa 7 mkandarasi atashuka. Walivyoenda pale wakaanza, sasa hatuna uhakika, tutarudishwa kwenye hayo masoko. Kwa hiyo katokea vurugu nyingi pale, maneno mengi, kuchocheana, kuchongeana, kupeana taarifa ambazo sizo. Lakini bahati nzuri na mimi nilipokuja tukaenda pale tukafanya mkutano wa hadhara. Mkutano ulikuwa mzuri na hata wale ambao walikuwa na taarifa potofu wakaelewa, na tukawaambia sasa, tukawaambia wale wote ambao wana mabanda hapa na wana mikataba hapo ndani, tutahitaji sasa waje halmashauri kuja kukubaliana na halmashauri mfumo moja, namna watakavyotoka, mbili, watakwenda wapi kwa muda mfupi, lakini tatu, kufanya tathmini ya mabanda yao, kwa sababu eneo ni la halmashauri lakini mabanda ni ya kwao. Kufanya tathmini ya yale mabanda ili watakaporudi tuwarudishe kwanza wale wale, kwa sababu tunaamini tutalijenga kubwa, soko kubwa sana, na kutakuwa na watu kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo tunataka kuanza kwanza na wale ambao walikuwepo, kwamba tuwarudishe kwanza wale, lakini pia tuzingatie gharama za mabanda yao, ili tutakapoweka pale waweze kukaa kwa miezi kadhaa au hata mwaka bila kulipa pango, au wakalipa pango kidogo kulingana na hesabu ambayo tutatengeneza kufidia gharama yao ya mabanda. Kwa hiyo tukazungumza vizuri, wakafurahi, wakaridhia na masuala yakaisha. Na ndio maana Mheshimiwa Diwani amesema hapa, yeye walikuwa wanamshirikisha kwenye vikao vya mwanzo, na yeye kama mtu ambaye anapenda maendeleo na yuko tayari kuunga mkono juhudi za Chama cha Mapinduzi, yeye aliwaambia baadaye kwamba kama hoja ni hizo haina shida, tena mimi nitaenda kukaa na mbunge. Kwa hiyo akaja nyumbani, tukakaa tumezungumza, akanieleza kwamba hofu yao ilikuwa ni hii hii, tukaizungumza vizuri kabisa na akaenda kuelewesha. Na ndio maana hata yeye sasa haelewi kama kuna watu bado wanaita chokochoko kwamba soko lisijengwe. Kwa msimamo wetu Masasi, soko tunakwenda kulijenga pale, tupate soko jipya la kisasa zuri lenye kukidhi mahitaji ya Masasi. Masasi hoye! Masasi safi! Lakini ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo tunaenda kuyafanya. Wakati huo ilielezwa kuhusu ujenzi wa shopping mall pale, na kwenye mikutano ya hadhara ikiwemo hapa hapa, nafikiri ni hapa uwanja wa Fisi, iliwahi kutamkwa kwamba lile shopping mall haitajengwa, ni uongo, mbunge amejiuzia mwenyewe hilo eneo na nini. Mimi nikakaa kimya tu, na nilikuwa nauliza wakati ni wajibu ni siwajibu, lakini sasa hivi jibu limepatikana, si ndio? Na nikamuita mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba National Housing, ndugu yangu Ahmadi Abdalla, akaja, nikamchukua mpaka uwanja wa Fisi, nikamwambia mimi ningetamani maono ya wana Masasi yatimie. Uwanja wa Fisi ndio jicho letu, ndio stendi yetu. Sasa sisi kama halmashauri tuna dhamira ya kupaendeleza hapa uwanja wa Fisi. Ikiwezekana tubomoe kote hapa, tujenge mabanda ya gorofa ya kuzunguka pale. Kama ikiwezekana ni gorofa 2, gorofa 3, ili tuwapange wafanyabiashara kuanzia juu, kama ni sehemu ya nguo, vifaa vya elektroniki na simu, sehemu nyingine vyakula, sehemu nyingine sio maduka ya jumla, sio na nini, tupange hivyo. Na kwa sasa hivi kwa wafanyabiashara waliopo, tukikubaliana na nyie National Housing, tutawaomba nao watoke, labda wasogee Sokosela na maeneo mengine, tujenge kwa muda, mtatuambia ni miezi 8 mpaka mwaka, alafu tuwarudishe tuwapange na wapya, kwa sababu tutaongeza ukubwa wa eneo. Na sisi eneo la stendi ambako tu sisi ndio itakuwa stendi ndogo, ambayo hiyo stendi ndogo tutaitumia kwa ajili ya magari madogo madogo ya kwenda Ndanda, Mkarakate, sijui Mbuyuni na Lukuledi, Mkarakate na kadhalika. Lakini pia nilishawahi kukaa na DTO Kwamba kwa sababu tumejenga barabara za kutosha na tunajenga barabara zingine pia, imefika wakati sasa kama ambavyo tulianzisha wakati ule daladala kwenye mji wetu kabla Mtwara mjini, tuwaalike wafanyabiashara, mwenye Hiace, mwenye Noah, mwenye Costa, yeyote yule aweze kuja kujisajili, tuanze shughuli za daladala kwenye mji wetu, na ile pale ndio iwe stendi, na baadaye nyingine itakuwa inaelekea kwenye stendi kubwa kule chini kwa ajili ya kupeleka abiria. Kwa hiyo stendi ya sasa tunakwenda kuijenga upya, na bahati nzuri ndugu zangu wana Masasi, mimi naomba sana tumuombee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mama Samia, pamoja kwamba kuna mikoa ambayo haina barabara ya lami mpaka leo, ipo mikoa ambayo haina barabara ya lami kwenda wilayani au kwenda mikoa mingine, alikubali mwaka juzi kuingiza barabara kutoka kwenye taa Masasi, Ndanda, Mnazi Mmoja au Mingoyo kwenda Mtwara mjini kilomita 200 kamili ziingie kwenye maombi ya miradi 7 ikijumuisha uwanja wa ndege wa Tanga kwa Benki ya Dunia waweze kugharamia ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha juu kabisa. Akaridhia. Mheshimiwa Rais ameridhia, fedha zimetoka, mkandarasi wa kujenga hii barabara kutoka Mtwara mjini mpaka Mingoyo ameshapatikana tayari, kampuni ya Kichina, na mkandarasi kutoka Mingoyo mpaka Masasi mjini kwenye taa, bahati nzuri ni kampuni ya China Communications Construction Company ambao ndio wanajenga pia barabara kipande cha kutoka na Maleche pale Mitesa kuja Chiungutwa na daraja lile la Mwiti mpaka Masasi kwenye taa. Kwa hao wanaojenga huku ndio wamepata wameshinda tenda ya kujenga mpaka Mingoyo kutoka hapa. Kwa ni hao hao ambao pia mkataba wake naamini wiki hii mwanasheria mkuu wa serikali anaweza akautoa, kwa sababu walinishirikisha TANROADS, waliniletea ule mkataba nikamtumia mwanasheria mkuu wa serikali ambaye bahati nzuri sana ni kijana wetu huko nyumbani. Kwao na Lingu, Mtwara vijijini pale ziwani unaingia ndani kwa nyuma Msanga Mkuu kule. Yule mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari ndio nyumbani kwao pale. Na nimekuwa naye kwenye harakati za maendeleo ya kusini kwa miaka mingi. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo TANROADS waliniomba nimuombe, pamoja na kwamba ofisi yake iko busy sana, basi watoe haraka mkataba ili ikiwezekana kama hauna mapungufu mengi basi wasaini, wamkabidhi site huyu mkandarasi ili aanze kazi ya kujenga hii barabara muda wote kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo kwenye hizi barabara mbili sisi tukaomba kama halmashauri kwamba ninyi wadau, kwa nini msituchangie maendeleo ya eneo letu ya stendi ya sasa? Stendi ile mpya ina hela yake kule, stendi ya sasa tunataka kuboresha huku, tuongee na National Housing tumalize ili wajenge wao, lakini kwenye stendi pale tutengeneze sisi, tuweke ya kisasa kabisa pale. Nina furaha kuwaambia kwamba wenzetu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ambao ndio wanafadhili barabara ya kwenda Newala, ambayo itaenda Newala, Tandahimba na Nyamba mpaka Mnivata pale Mtwara vijijini, kabla na Nguruwe, wamekubali kutoa shilingi milioni 700 kutupatia sisi halmashauri ili tuweze kuboresha ile stendi yetu ya sasa. La pili, tukawaomba hawa ndugu zetu wa Benki ya Dunia kupitia mradi huu. Baada ya mazungumzo tukawaambia katika fedha ambazo walikuwa wamezitenga tenga kidogo, basi watuchotee kiasi. Kwa hiyo TANROADS walinipigia simu wiki iliyopita kwamba imeridhiwa kwa hatua ya kwanza kwamba itatolewa shilingi bilioni 1 kutuchangia ili tuboreshe soko letu, stendi yetu hii ya sasa. Kwa hiyo jumla tutakuwa na bilioni 1.7. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Masasi oye! Masasi safi! Masasi safi! Hapo vipi? Tunakwenda kujenga barabara zetu mbili kubwa. Inayobakia ni hii ya Nachingwea, ambayo bahati mbaya mkataba wake ulishasainiwa na kampuni moja ya Kichina kujenga kilomita 175 kutoka hapa mjini mpaka Nachingwea kilomita 45, Nachingwea Liwale kilomita 130. Walishasaini kupitia, kama mnafuatilia bunge, mradi mfumo wa wanaita EPC plus F. Lakini bahati mbaya wale wakandarasi walishindwa kutimiza vigezo vya kumpata huyo mwenye F, huyo mwenye kugharamia. Kwa hiyo serikali ikasema acha tunatengeneza utaratibu mpya na tutautangaza namna kujenga hii barabara. Kwa hiyo na yeye ipo kwenye hatua kujengwa, muda wote serikali itatangaza ni namna gani itajenga hii barabara, kwa sababu mkataba ulishasaini tayari. Na tulikubaliana na manager wa TANROADS kwamba kwa sababu mji wetu uko busy na ni junction, Hatuna haja ya kuweka taa pale kama zilivyo. Zile taa labda tuweke TK Tandale, sio na huko ndani ndani. Pale tuweke roundabout kubwa ili turuhusu magari kupita muda wote, ili mradi ameangalia usalama. Kuliko ilivyo sasa kwamba gari inakuja pale haiwezi kupita, taa nyekundu inawaka hata kama hakuna gari upande mwingine. Kwa hiyo inachelewesha. Kwa hiyo tumekubaliana pale tuweke roundabout kubwa, na ikiwezekana tutafute nembo kubwa ya Masasi tuweke pale katikati na bustani ambayo pia tutaibana kidogo stendi yetu ya sasa hivi, tutaifinya kidogo kwa sababu roundabout itabidi iwe kubwa kidogo na hizi barabara zitapanuka. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza sura nyingine kabisa ya Masasi. Ndugu zangu wana Masasi, tuliamua pia kubadilisha miundombinu ya kutolea huduma. Mimi sijaridhika sana na majengo ya polisi. Jengo la polisi ile ni ya kizamani na hayatupi taswira ya Masasi tunayoitaka. Sisi tamaa yetu tukishirikiana na waheshimiwa madiwani hawa chini ya mwenyekiti wetu na Mtumba hapo, ni kwamba Masasi tunataka tuweke miundombinu ya kutoa huduma ikiwa ni pamoja na maofisi yenye kukidhi haja yetu ya sisi kuwa manispaa ya Masasi. Lakini pia Mungu akijalia hapo baadaye, maombi ambayo tushapeleka huko nyuma tangu 2014, wakati huo mbunge wetu akiwa Mama Mariam Kasembe na wenzake wakati huo kutoka mkoa wa Mtwara, wilaya Nachingwea, Liwale, Tunduru pamoja na Nanyumbu, waliazimia tuunde mkoa, na huo mkoa uitwe mkoa wa Selous, ambao utatujumuisha kutoka Tunduru mpaka Liwale na Masasi. Kwa sababu tumekaa katikati, basi tuwe na uwezo wa kuwa makao makuu. Sasa ndoto hiyo bado tunayo na Masasi, si ndio jamani? Bado tunayo, si ndio? Sasa hatuwezi kuendelea kuwa na majengo yale yale alafu tukavutia kuwa makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo nilifanya maombi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Mama Samia akaridhia, akamwagiza Waziri wa Mambo ya Ndani atoe shilingi milioni 793 tujenge jengo jipya la kisasa la polisi ambayo itakuwa ndio la wilaya ya Masasi, kuchukua nafasi ya lile lililopo kwa sasa. Lakini kuanzia mwezi wa 7 kwenye mwaka ujao wa fedha, maana hiyo ni mwaka huu wa fedha, na sasa hivi wako kwenye taratibu za kumpata mkandarasi. Kuanzia mwezi wa 7 pia niliwaomba ile kambi ya polisi, yale makazi ya polisi lazima tuyajali. Wao nao ni watumishi wa umma, nao wangetamani kuishi kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo serikali imekubali kutoa shilingi milioni 128 kufanya ukarabati wa nyumba zile za polisi za Masasi ili zitazamike. Na kipindi hiki ndugu zangu, tuliona kwamba ni vizuri jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya nayo liwe na hadhi yake. Lile ni la kikoloni, inatusaidia kale kawingu kwa kule nyuma anako kae mwenye mkuu wa wilaya, lakini ukienda pale mbele bado ni ya kizamani. Wenzetu Newala wana jengo kubwa zuri kabisa la gorofa la mkuu wa wilaya, zuri kabisa. Kwa hiyo Masasi tuliomba na kwa awamu mbili tuliwekewa kwenye bajeti ya rasi mkoa wa Mtwara ujenzi wa jengo jipya la mkuu wa wilaya Masasi. Lakini changamoto ikaja kwamba bahati mbaya wenzetu wa mahakama hawana majengo ya mahakama na wanahifadhiwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa tukiwaondoa pale tuanze kujenga, mahakama tutapeleka wapi? Ambayo ni huduma muhimu sana. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba basi hiyo fedha kwa utaratibu wa serikali irudi kwanza, tufanye utaratibu wa mahakama. Kwa hiyo ndugu zangu, tumefanya juhudi za kuomba wenzetu wa mahakama tujengewe majengo mapya ya kisasa ya mahakama, ya mahakama ya wilaya na mwanzo, ili tukishakamilisha ya mahakama wahamie kule, alafu ndo turudi na hoja yetu ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Mimi nafurahi kuambia tumebahatika kwenye mradi wa uimarishaji wa maeneo ya utoaji wa huduma, mpango wa Benki ya Dunia, ambayo Masasi na wilaya ya Chamwino Dodoma tumepata bahati ya kupata fedha kujenga majengo ya mahakama. Na kwa sasa pale halmashauri pale pembeni pale mnaona kuna mabati yamezungushiwa pale, ndio mahakama mpya zinajengwa pale. Na tumeombea mkandarasi kufikia mwezi wa 7, kama akichelewa sana wa 8, atukabidhi funguo ili hakimu wa wilaya na timu yake yote wahamie pale, ili sasa tuanze kuomba ile hela yetu ya kujenga jengo jipya la mkuu wa wilaya Masasi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahangaika na Masasi. Na wiki iliyopita siku ya Ijumaa mimi nilitoka hapa na mwenyekiti na meya pamoja na timu ya watumishi wa halmashauri tukaenda Dar es Salaam kuongea na watu wa shirika la nyumba National Housing. Baada ya sisi kuwaomba tujenge uwanja wa ofisi na wao wakasema basi njoni tuweze kufanya mazungumzo kukubaliana. Kwa Tukafanya mazungumzo marefu mazuri, na hivi kesho timu yao ya wataalamu wanakuja kuja kufanya uhakiki pale uwanja wa Fisi ili watengenezee michoro, alafu watuite tukae tukubaliane michoro hiyo iweje, majengo ya urefu gani, ukubwa gani na aina gani za biashara ziingie pale, na tukikubaliana hivyo basi tuingie mkataba ili wao kwenye bajeti inayoanza mwezi wa 7 basi waingize, na muda wote kuanzia mwezi wa 7 mpaka Disemba waje kuanza ujenzi baada ya sisi kufanya maandalizi yote ya pale. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatoe hofu kwa juu ya maendeleo ya Masasi, niwatoe hofu juu ya utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na ningetamani sana ndugu zangu wa Masasi, najua muda wetu hauturuhusu sana, na kama tulivyosema leo kuna wengi tuko kwenye mfungo, tungetamani kuyasema mengi mengi mengi, lakini pia nisingetamani kuyasema mengine ambayo ninyi mnayafahamu na mengine ambayo mmeyaona, ambayo wala sihitaji mimi kuyasema. Sasa baada ya kuyasema haya, naomba sasa niseme machache ya kumalizia. Kabla sasa nilitaka kusema mambo matatu madogo. Ndugu zangu wana Masasi, mliniamini sana. Sikuwahi kuwa diwani wa Mkuti, sikuwahi kuwa mkuu wa wilaya hapa, sikuwahi kuwa mkurugenzi hapa, mkasema kwamba huyu labda anaweza akatusaidia kidogo, ngoja tumpitishe yeye. Lakini kwa imani kubwa ya wenzangu ndani ya Chama cha Mapinduzi, mkanipa 69% ya kura zote 490 ambazo zilipigwa siku ile, ambazo ni sawa sana kura 337, na kunipitisha mimi kama mgombea wenu wa Chama cha Mapinduzi na mkanipeleka kwa wananchi. Nawashukuru sana ndugu zangu wana CCM kwa moyo huo, kwa imani kubwa hiyo ambayo mliionyesha. Lakini ndugu zangu wana Masasi, pia na nyinyi hamkurudi nyuma, mlinipokea na mkanipa kura nyingi kwamba niwe mbunge wenu, na niliwaahidi kwa kweli sitawaangusha, na nikajua kabisa kwamba kutokana na jinsi ambavyo nimefanya kazi ndani ya serikali na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan siku amekuja kuninadi hapa akiwa makamu wa rais, akiwa mgombea mwenza, lakini pia Mtwara wakati anazindua kampeni ya kutunadi sisi kwenye kanda yetu ya mkoa wetu wa Mtwara, alitamka kwamba wanamtwara mna dhahabu, wanamtwara mnaye Geoffrey Mwambe ambaye amefanya kazi kubwa na sisi, tumemteua kila sehemu na hajatuangusha, na tuna imani kwamba mtambeba ili aweze kuwasaidia mkoa wa Mtwara. Ile kauli yake Mheshimiwa Rais alizungumza siku ile na nilirudia siku amekuja mwaka juzi pale Boma kwamba Mheshimiwa Rais, unakumbuka ulichozungumza kule, na wananchi hao walikuelewa wakanipa mimi kura nyingi kwa matumaini kwamba nitakwenda kutengeneza vizuri wilaya yetu ya Masasi, lakini pia hata kwenye mkoa wetu wa Mtwara ambao mimi ni mdau mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Masasi, nawashukuru sana sana kwa imani kubwa ambayo mlinipatia. Lakini kutokana kwamba awamu yangu ya kuwatumikia nyie inaenda ukingoni tarehe 30 mwezi wa 6 kikatiba, ni wajibu na heshima, lakini pia kwangu mimi naona ni busara kurudi kwenu nipate nafasi ndogo kama hivi niwaambie jamani, asanteni, na ninawaaga kwamba naenda kukamilisha ngo yangu. Lakini Chama cha Mapinduzi kimetoa utaratibu mwezi wa 7 baada ya kumaliza shughuli za kibunge na kuvunja mabaraza yote ya madiwani na bunge, tutarudi kwenye vyama vyetu kuomba ridhaa tena ya vyama vyetu viweze kutusogeza juu ili na nyinyi mtupokee, mtupigie kura na kutupa majukumu. Sisi Masasi hatujawahi kuwa na kawaida ya kumrudisha mbunge. Tuna miaka zaidi ya nafikiri karibu 40 hivi. Mbunge ni mmoja tu kwa kipindi cha awamu moja. Kwa hiyo mimi sasa siwezi kujidai kwamba nitarudi. Mimi nachukulia kwamba ndio yale yale, kwa na mimi ndio mwisho. Ndio mwisho. Kwa hiyo nikasema chama chetu kitaenda kutoa fomu. Nafikiri kwa ratiba ile mpya ni tarehe ngapi kutoa fomu? Tarehe 5. Tarehe 5 mpaka tarehe 9. Tarehe 5 mpaka tarehe 9 nafikiri ndio itakuwa muda wa wanasisi mwezi wa 7. Wana CCM wenye nia ya kuiendeleza Masasi, wenye uzalendo na Masasi, wanaojua Masasi wanataka waisogeze wapi, wanakaribishwa pale CCM kwenda kuchukua fomu, na fomu zitakuwa nyingi ili waweze kugombea hiyo nafasi. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa tumekuwa na kawaida ya kubadilisha wabunge, sasa mimi ni nani kufikiria kwamba nitakuwa mbunge tena awamu nyingine?
Kwamba labda nitumie nafasi hiyo kuwaaga, iliwezekana kwamba Watanzania wa Masasi au na wana CCM wenzangu wanaye mbunge wao, lakini nitataka mkinituma nikachukue fomu, mimi nitaenda kuchukua fomu kwa nguvu zote, nirudi tena kwenye awamu nyingine mkinituma. Sasa ningetamani niwaulize hapa Wanamkuti na wana Masasi mlioko hapa, mnanituma nikachukue fomu kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 pale CCM nije tena kuwa mbunge wa awamu nyingine? Hiyo sauti sijaisikia. Hizo sauti sijasikia. Dula sijakusikia Dula. Ndugu zangu, nataka niwaulize hapa, mnanituma nikachukue fomu niwe mbunge kwa awamu nyingine tena? Mimi naomba niulize kwa mara ya tatu. Ndugu zangu, mnanituma nikachukue fomu niwe mbunge tena? Naomba wote wanaosema nikachukue fomu wanyoshe mikono. CCM oye! Sasa ndugu zangu, wana CCM wenzangu, Chama cha Mapinduzi kimetoa tarehe 24 na tarehe 25 mwezi wa 7 kama siku ya kufanya uchaguzi wa kura za maoni, kuweza kumpigia kura tunayefikiri anaweza akatufaa atuendelezee juhudi zetu Masasi. Kwa kauli hii ya wana Masasi, naomba niwaambie kwanza, nimepokea na nitaenda kuchukua fomu kwa kishindo. Na kata zingine nilikopita wameniambia kwamba wamesema watakuja kunisindikiza. Sasa wanamkuti, naamini mtakuwepo. Ili mji tuufunge, tuseme leo tuna jambo letu Masasi. Lakini wana CCM wenzangu, kama ambavyo mliniibua wakati ule mkiwa hamnijui vizuri, mkanipa ile imani kwa kunipa karibu 70% ya kura zote, tena nikiwa mimi sio mbunge, mkanisaidia kumwangusha mbunge aliyokuwepo. Kwa sauti hii ya wananchi, ambapo tunasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, ninaamini wana CCM wenzangu, hasa wa kata hii ya Mkuti na matawi yake matatu, mtaenda kunipa kura zote, sio nyingi, zote siku hiyo. Na nitafurahi siku napata matokeo ya kila kata, basi nione kata ya Mkuti imeongoza pale kwa kura zote. Hadi sasa hivi kwa sisi Masasi ni kama tulipata bahati, hata viongozi wangu wa chama hapa kutulia, kwa sababu hakuna vurugu za kiuchaguzi Masasi ndani ya CCM. Tunasikia kwenye majimbo mengine huko tangu siku nyingi kuna shughuli huko, lakini kwa sisi Masasi, ninyi wana Masasi mmekuwa mkiwaambia wanaotamani kuja kwenye jimbo, mnawaambia hapana, tunaye mbunge wetu. Yale yamewafanya wao warudi nyuma, ila haizuii, tunao watu. Huwa unasema kila shetani na mbuyu wake, na kila sehemu, kila penye Mungu kuna shetani. Wapo watu ambao wamekuwa wakiwakatisha tamaa nyie vijiweni. Nimekuwa nikizunguka kwenye vijiwe vingi, naambiwa, naambia mheshimiwa, mbona alikuja fulani hapa anasema kwamba wewe chama hawakutaki, tena jina lako halitarudi. Anayezungumza hivyo ni mtu wa kijijini, ametoka tu sijui Nagaga, ametoka sijui wapi huko, ambaye hata namba ya simu ya Dr. Nchimbi, katibu mkuu wa CCM, hana. Mama Samia Suluhu anamuona kwenye TV, hata hiyo kamati kuu hajui wajumbe ni akina nani. Hiyo wajumbe wa NEC wenyewe yeye hawajui. Yeye mwenyewe unakuta aliosha kupata nafasi fulani ya kiupendeleo ya uongozi akakosa, sio kiongozi tena, hajulikani. Mimi nikasema ndugu zangu wa Masasi, mbona mnaumia na watu wa ovyo? Mnaumia nini? Hivi kweli mnakaa kumpa dakika 2 kumsikiza mtu wa namna hiyo? Hizo ni njaa za hao watu. Hizo ni njaa zao. Wao hawakijui Chama cha Mapinduzi kama ninavyokijua mimi. Hawajawahi kuwa hata na nafasi za kusema. Mimi niwaombe ndugu zangu na Masasi, tuwapuuze na kuwasamehe. Mmoja huyu bwana nani alikuwaga upande wa wazazi, alikuwa anapiga piga kelele huko.
Alinifuata Dar es Salaam mwaka 2015 kuniomba nije kugombea ubunge, akidai waliojitokeza tokeza, akiomba ambao ndo alikuja baadaye kuwa ndo bosi wake ndo mchawa wake kwamba hafai. Kosa kubwa huyo huyo. Kosa kubwa eti kwamba kama nina fedha zozote za kuwahonga wajumbe nimpe yeye ndo atawatafuta wajumbe. Mimi nikamwambia sina siasa namna hiyo, na ndio ikawa uadui wetu. Na niwashukuru ndugu zangu Waislamu wa msikiti wa Mkuti. Nani asiyejua ukamilishaji wa msikiti wa Mkuti ni juhudi za kwangu mimi baada ya kuombwa kwenye baraza la Idi. Niliombwa na kamati ya ujenzi ikiongozwa na Sheikh Idrisa mwaka juzi nilivyoitwa pale, wanaomba Waislamu wa Masasi shilingi milioni 515 wakamilishe msikiti, kwa sababu wanaona kwamba nguvu ya ndugu zetu Waislamu imetumika kubwa sana kufikisha msikiti hatua ile, kwamba namna ya kuumaliza na finishing inahitaji hela pamoja. Kwa hiyo nikapokea, nikamwambia jamani, naomba mniombee. Wakati naongea pale msikitini nimevaa kanzu yangu na barakashia, nimependeza kabisa. Na sanduku zangu. Nikamwambia mniombee. Na nikaenda nikafanya juhudi zangu huko. Tena niwaambie kabisa, nilimuomba Seif Nasoro ambaye ndio mwenyekiti na mkurugenzi wa Kagera Sugar, Mtibwa Sugar na makampuni ya Superdol, ambao bahati nzuri mimi nimefanya nao kazi kwa ukaribu sana. Nikamwomba Garibu Saidi Mohamed au GSM, kwa sababu mimi ni watu wangu na mimi ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Yanga, nao ndio tumewapokea. Nikamwita ofisini kwangu nikamwambia bwana, tuna mpango huu hapa Masasi. Lakini pia nikamwomba mzee wangu ambaye pia nimefanya naye kazi kwa muda mrefu ya kuwasaidia katika majukumu yangu, mzee Saidi Salim Bakhresa. Mzee Bakhresa baadaye akaniambia, huwa nina kawaida ya kusaidia kiasi kidogo kidogo kipindi cha Ramadhani, watu misikiti na ni milioni 10, 5, lakini kwa kiwango hichi ni kikubwa sana, ngoja nikakifikirie. Milioni 515. Baadaye akamtuma mtoto wake, akamwambia nenda kwa mheshimiwa akamwambie nina milioni 400 kutoka kwenye akiba yangu nataka nimpe kwa ajili ya msikiti wa Mkuti Masasi. Mtoto wake akaja kunieleza, nikamwambia ninamshukuru Mungu, milioni 400 itatusogeza juu, itabakia kama milioni 115 tukamilishe. Siku tatu baadaye mtoto wake akanipigia akasema, bwana, naomba mheshimiwa nije kukuona. Anasema baba amejiuliza, anasema akikupa milioni 400 hiyo 100 na ngapi utapata wapi? Ingawa nilikuwa najua ile naweza nikabanana na hao wengine huko wakati wakanipa. Akaniambia yeye kasema kuliko akupe mzigo wa kuhangaika, anaomba afanye kila kitu yeye alafu akukabidhi msikiti. Nikamwambia mzee, Mwenyezi Mungu akunusuru, akubariki. Sisi wana Masasi tutafurahi sana. Kwa hiyo nikatoka timu yake, aliyekuwa katibu wangu wa mbunge Imani ambaye sasa hivi yuko kwenye shughuli zangu zingine, akawapokea akawapeleka kwa mzee Hamisi Baina ambaye ni katibu wa BAKWATA, sio kama hayuko hapa mzee Baina. Akapokelewa pale, kina Sheikh Idrisa wakaja kuwapokea, wakaanza ujenzi na wakanikabidhi ule msikiti kwamba tumemaliza. Leo wanatokea hawa watu wetu hawa, anakuja kushawishi watu msikitini bila aibu, na amefuata pale, amefuata ibada, anakuja kufanya toba kwa Mungu wake, anakuja kuomba rehema, anasema kwamba ule msikiti aliyesaidia pale ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete na sio Geoffrey Mwambe. Mimi niwashukuru wazee wangu, lakini Waislamu wetu wa Masasi, Ijumaa iliyopita baada ya swala ya Ijumaa, wakati wa mawaidha, waliamua baada ya kukerwa na hizo kauli na upotoshaji mkubwa ambao unaweza ukatengeneza taharuki, kwa sababu katika hesabu za waliochangia msikiti ni Waislamu wa Masasi, wako wengine binafsi binafsi walichangia, pamoja kwamba ni Waislamu akina wa nyumbani nani walichangia, Mzee Mkapa alichangia, Mheshimiwa Magufuli alichangia mifuko 300 ya simenti, alafu na ndio kuna Geoffrey Mwambe pale kupitia Mzee Bakhresa. Sasa ukitamka na kuaminisha Waislamu kwamba ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete alileta fedha, lakini katika taarifa zile za ujenzi wa msikiti haionekani popote ambako Jakaya Kikwete ameleta fedha. Tafsiri yake itaonekana ile kamati ya ujenzi wamekula fedha za Jakaya Kikwete. Uongo kweli? Sasa na wewe kwamba unaichonganisha taasisi yako ya kiimani ambayo yenye lengo la kukuza na kusimamia imani yako na wengine, ili utengeneze chuki baina yao. Kwa kweli nawapongeza sana wazee wangu na viongozi walichokifanya siku ya Ijumaa, na hii iwe ni fundisho kwetu. Hizi njaa zetu tusizipeleke kwenye maslahi ya umma.
Kijana mmoja ambaye yuko nayo pale anaitwa Majali, sijui ile labda leo niyaseme, nilikuwa siwezi kuyasema. Siku ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2020, siku mbili kabla ya kura za maoni, saa 7 usiku, aliyekuwa OCD wetu, mkuu wa polisi wa wilaya Masasi, alinipigia simu akaniambia, mheshimiwa, kama unaweza kuja kituo cha polisi sasa hivi saa 7:30 usiku njoo, kama huwezi naomba uje asubuhi. Nikamwambia kuna nini? Akasema timu yangu ya polisi walikuwa wanafanya doria kwenye nyumba yako. Saa 7:30 usiku wakabaini kuna gari imefichwa kwenye kichaka na imezimwa taa, imezimwa kila kitu. Walivyoiona ile gari wakaiendea pale askari polisi. Walipofika pale wakakuta mle ndani ya gari watu watano, na gari yenyewe ilikuwa inamilikiwa na Mwalimu Kitenge, ndio mwalimu mkuu wa shule Darajani nafikiri hapo, ambaye alikuwa ni rafiki yake mkuu wa chuo na ndio alikuwa anaishi kwake. Ile gari ya RAV4 hizi za Kili, wanaita Kili Time, na imekaa sana polisi pale kama wengine. Dereva wa ile gari alikuwa ni dereva wa mbunge mtangulizi wangu. Mle ndani kulikuwa na vijana wawili waliokodiwa pia kutoka Lulindi, akiwemo pia na Rashid Majali, huyu kijana wetu wa Jida, wakiwa na dumu la lita 5 la petroli, wakisubiri utulivu ili waje kuchoma, kumwagia petroli na kuchoma nyumba yangu. Kwa hiyo polisi wakawakamata, wakaenda nao mpaka kituoni, ndio akataka niende pale, nikamwambia kama ni mnao hapo basi mimi nakuja asubuhi. Na kweli tukaenda pale asubuhi, wakafanyia mahojiano, kwa nini mlikuwa mnataka kufanya hivyo? Sio ni vitu vya hovyo kabisa. Alafu nakuta huyo ndo katibu wa hamasa wa CCM wa kata. Nilichokifanya nikamwambia hawa ni wana Masasi ambao hawajitambui na kiu ni kutafuta maslahi binafsi. Mimi ninawasamehe. Nikaandika taarifa ndefu, jalada liko pale. Nikamwambia sina nia yoyote ya kuendelea na kesi na hawa, tuwasamehe tu. Na aliyekuwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya kabla ndugu yetu hapa Lawa, anaitwa Shaibu Mtawa, mwenyeji wa Bagamoyo pale, ndio akaenda pale kwenda kuwatolea kama kwa dhamana, kuwatoa akiwemo huyo Majali kwa sababu ni kijana wetu wa chama, ndio akaruhusiwa wakatoka. Tukaelekea kwenye uchaguzi wa kura za maoni kesho yake. Lakini Mungu alivyo mkubwa nikashinda kwa asilimia karibu 70. Sasa haya mambo tusiyaruhusu Masasi. Na wakati mimi nakaa kimya tu, huwa naangalia. Sio kwamba siwezi kuzungumza. Kila kijiwe nikipita, nikikaa kwenye wanasema bwana hapa alikuja fulani, anasema wewe chama hakikutaki, wewe jina halitarudi, wewe, na wanahangaika sio wanamtafuta mtoto wa Mkapa aje kugombea, anasema jenerali sio Milanzi aje kugombea, wanaumia kwamba kwa nini Masasi mpaka leo hakuna mgombea mwingine? Wanaumia. Alafu wanasema wao hatapata hela mwaka huu kwa sababu wewe manake hawatakuja kwako, wao hawatapata hela ya wagombea. Vitu vya hovyo vya kipuuzi ambao ninaomba tusiviruhusu vitu vya namna Masasi. Na niwaombe hao watu tuwapuuze na kuwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Na kama kuna watu wamewatafuta huko waje kugombea, sisi tunawakaribisha. Si Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge na udiwani inaruhusu watu wengi waje kuchukua fomu, wengi tu. Sio lazima niwe mimi peke yangu. Lakini pia hata kama wananchi wa Masasi mkisema bwana hatukutaki, pumzika, mimi napumzika, tunampisha mtu mwingine ambaye kweli ataleta maendeleo Masasi, kweli ataweza kuchangamka, ila asituletee watu wa hovyo, asituletee watu ambao ni kwa ajili ya maslahi yake, asituletee wastaafu ambao wamefanya kazi huko miaka, wamechoka, wamepumzika, ndio wanataka kuja kupumzika kwenye ubunge. Sisi Masasi, juhudi zote ambazo nimesema zinahitaji mtu ambaye anakimbia kimbia, ana uwezo wa kufikiri, ana uwezo wa kupambana na sio kuletea watu wa kupuuza. Na nimesikia kuna baadhi ya watu wameambiwa hapa waende Dar es Salaam, sio kwenda kukutana sio na mstaafu gani, wamempata mstaafu, yaani wamefanikiwa kumpata mstaafu. Yupo babu sio alikuwa kwenye nini huko. Sasa ana hela zake za kustaafu, naona ndo wanazitaka zile pesa zile. Kwa hiyo kuna watu wanataka kuwapeleka Dar es Salaam wakakutana nao. Lakini pia wamepanga kwamba wanasubiri bwana akienda bungeni tu juma ngapi, tarehe 17 uje, ili kwa sababu atakuwa hayupo. Niwaambie tu, jimbo la Masasi mjini linalindwa na wana Masasi na sio mimi. Ni wana Masasi. Hata nikiwa bungeni, jimbo hili litabaki salama kama wana Masasi wameamua. Lakini eti mimi nikiwa bungeni wao ndo waje kuzunguka zunguka, hiyo haitawasaidia. Kichekesho zaidi wanadai sasa, na ndio tukasema fikra za kizamani, kwa sababu huyo babu ni mstaafu, wanasema atakuja kugawa vitabu kwenye shule za sekondari, yeye ndio gia yake ya kuingilia. Shule gani ambayo haina vitabu? Shule gani ambayo mimi naisimamia haina vitabu?
Mimi niligawa magari 6 kwenye shule za sekondari hapa kwenye uwanja huu. Vitabu ni nini? Mimi nimefanya na hakuna shule ambayo haina vitabu, na hata mkurugenzi naye ameshangaa kwamba wewe anataka kutuletea vitabu kwa nani amemwambia sisi tuna shida ya vitabu? Kwa hiyo watafute gia nyingine ya kuingilia Masasi. Kwa hiyo ndugu zangu, wana Masasi, ni waombe hao watu watakao kuja kupotosha, kuzungumza mambo ya kijinga ya kipuzi na nini, wakati mwingine basi na nyinyi mwasamehe. Najua wakati mwingine mnakasirika. Napokea simu nyingi, message nyingi, sasa mheshimiwa inakuwaje? Mbona fulani anasema hivi? Mbona mimi namuuliza, kwa hiyo wewe unaamini huyu bwana ambaye unakuta labda hajui ili hata namba za simu za katibu wa mkoa wa CCM hana, ndio mnamwamini? Yaani wewe unamwamini mtu ambaye hana, aligombea vyeo vingi vyote akakosa, ndio muamini yeye?